Ikiwa ni siku chache zimepita tangu mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kutoa shutuma nzito dhidi ya baadhi ya mawaziri ambao wamedai kuwa wanawalipa watu ili kumtukana Mheshimiwa Rais mitandaoni. Sasa siku chache baadaye tangu Paul Christian Makonda kutoa shutuma hizo dhidi ya baadhi ya mawaziri na kusema kwamba kuna baadhi yao wanawalipa watu ili wamtukane Mheshimiwa Rais mitandaoni. Sasa January Makamba amejitokeza hadharani na kujibu na kutoa yeye hoja zake za msingi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Sasa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema rais aliye madarakani anapoendelea na muhula wake wa pili ndipo kunakuwa na fitna nyingi ndani ya chama. Waziri huyo wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amesema msimu wa uchaguzi mkuu ni wakati ambapo fitna zinashamiri ndani ya CCM, hasa pale rais aliyepo madarakani anapotakiwa kuendelea na muhula wa pili. Kauli ya waziri huyo ambaye pia ni mbunge wa Bumbuli, yani kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM huko mkoani Tanga, imetokana na uzoefu wake kwenye chaguzi za miaka ya nyuma ambapo baadhi ya wanasiasa waliwahi kufanyiwa fitna na makada wenzao. Ni utamaduni wa CCM. Rais anayetokana na chama hicho anapomaliza muhula mmoja wa miaka 5 anapewa nafasi ya kuwania kipindi chake cha pili. Hivyo wanachama wengine hawajitokezi kumpinga. Hata hivyo, hilo sio sharti la katiba ya chama hicho. Utamaduni huo huo ndio unaotarajiwa kutumika kumwachia Rais Samia kipindi cha pili cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa hii ni kwa mujibu wa Makamba. Hapa ndipo fitna ndani ya chama hicho zinaposhamiri. Kwa hiyo January Makamba amesema kwamba hichi kipindi cha 2025 hatarajii kama kutakuwa na watu wengine watakaojitokeza kumpinga rais kwenye kuwania kiti hicho cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM. Lakini hata hivyo Makamba amewaeleza wananchi kwamba kutokana na fitna hizo muda ndio huamua kila kitu. Amewataka wananchi kuendelea kumwombea Rais Samia katika kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao. Alipoulizwa kuhusu jambo hilo, katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi, ingawa hakufahamu kuhusu fitna katika nyakati hizo, lakini amesema jambo hilo wazi. Hata hivyo, amesema chama chake kimejikita kwenye maandalizi ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Sasa Mheshimiwa January Makamba alitoa kauli hizo siku ya Aprili 11 mwaka 2024 katika moja ya hotuba zake mbele ya wananchi wa kijiji cha Muhenzangulu mkoani Tanga wakati wa Maulid ya 40 inayofanyika kila mwaka siku ya Idi Pili jimboni kwake. Sasa Makamba amebainisha kwamba katika nyakati hizo watu ndani ya Chama cha Mapinduzi sawa hufanyiana fitna kwa maslahi, kwamba kuna watu kazi yao wao ni kufanya fitna kwa ajili ya maslahi, kwamba kuna watu wanaweza wakawa wanamfanyia mtu fulani fitna asipite au asichukue nyadhifa fulani kwa ajili ya maslahi yao, kwamba hichi kipindi cha uchaguzi mwaka huu wa 2024 na mwakani mwaka 2025 ni kipindi ambacho kutakuwa na kufanyiana sana fitna na kuchafuana na nini ili kuwafanya watu wasitimize malengo yao ya kisiasa. Sasa Makamba amebainisha kwamba katika nyakati hizo watu wa ndani ya chama hicho hufanyiana fitna kwa maslahi. Kwenye CCM kipindi kikubwa cha kufitiniana huwa ni hiki: tunapokuwa na rais ambaye anapaswa kuendelea, basi kama vile ada kwenye CCM watu husema, unaona huyu bwana hataki huyu aendelee, umeona huyu bwana anazamazama ili aonekane, huyu hafai, umeona huyu bwana anatega huyu ashindwe. Hayo ni maneno ya January Makamba, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini hata hivyo Makamba hakuishia hapo. Sawa? Akaelezea kwamba fitna hizo hukoma siku ambayo mgombea huyo anapaswa kuwania urais kwa muhula wa pili anapokwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, hii fitna pia isiwe na mashiko kwenye nchi yetu na chama chetu. Na bahati nzuri muda utafika, kwa sababu mwakani itapangwa tarehe, anayechukua fomu anakuwa huyu mmoja. Siku hiyo hiyo ile fitna imekufa. Sawa. Kwa hiyo January Makamba akasema kwamba hizi fitna zote ambazo zinafanyika zinasikika na nini, mwisho wake ni Ni mwakani ambapo itapangwa tarehe ya makada hao wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuchukua fomu, na fitna hizi zitakoma rasmi pale ambapo ataonekana mgombea mmoja wa chama hicho ambaye ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akichukua fomu peke yake. Kwa hiyo siku hiyo ambayo itakayofika na tarehe hiyo ikapangwa na fomu ikachukuliwa, basi hizo fitna zote zitakuwa zimekomea hapo. Sasa Mheshimiwa January Makamba katika hotuba yake amesisitiza kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwakani mgombea pekee atakayegombea nafasi hiyo ni Rais Samia kama ulivyo utaratibu wa siku zote wa chama hicho. Ametumia jukwaa hilo kuelezea hatua ya Tanzania kuongozwa na Rais Samia kuwa ni baraka kuwa na kiongozi mwenye busara na hekima, mambo yanayochagiza maendeleo, amani na utulivu nchini. Lakini pia January Makamba amewataka wananchi hao wa jimboni kwake sasa, amewataka wananchi hao wafanye maombi kwa mkuu huyo wa nchi ili afanikiwe katika uongozi wake hadi mwaka 2030 atakapomaliza muhula wake wa pili. Sawa? Lakini pia kuna maoni tofauti ya wadau kuhusiana na hichi ambacho January Makamba amekisema. Sawa? Ambacho January Makamba amekisema. Kuna wanaopingana naye, sawa? Lakini kuna ambao wanasapotiana naye. Na hii imekuja baada ya watu wengi wanaomuhusisha January Makamba na kile ambacho Paul Makonda amekisema. Yaani kuna watu wanahusisha moja kwa moja ile kauli ya Paul Christian Makonda, ile kauli yake na ambacho January Makamba amekisema. Sasa kuna mtu ameandika hivi, amesema we Maza, usipoangalia huyu Bashite atakuwa anguko lako. Magufuli hakuwa kichaa aliposhtuka na kumweka pembeni Bashite. Magufuli aliona huyo ndiyo anayemjengea chuki na watu na ndiye anayemzoofisha, akamweka pembeni. Sasa wewe endelea naye. Sawa? Hapa pia kwenye hii paragraph ya chini akamtagi Mwamvita Makamba ambaye ni ndugu na January Makamba. Akaandikaje? Akaanza, Mwamvita Makamba, naandika hii kwa uchungu, ila for the sake of your brother's career, naomba ushoga wetu ufe, maana sasa hivi kila ninachokifanya mimi wajinga watatumia matendo yangu kama fimbo ya kumchapia kaka yako, sababu tu mimi na wewe tuna ukaribu. Hata ukija Marekani, naomba ufanye shughuli zako urudi Bongo bila kuonana na mimi, maana nahisi nitawaharibia maisha yenu. Sasa hii ni kauli ya mwanaharakati wa mitandaoni Mange Kimambi ambaye anamtahadharisha Mwamvita Makamba kwamba urafiki wao ufe, kwa sababu watakapoendelea na urafiki watu watahusisha tabia ya Mange ya kutukana viongozi mitandaoni na January Makamba, kama vile ambavyo watu wanadai kwamba kuna mawaziri, sio watu, in fact ni Paul Christian Makonda mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo wanadai kwamba kuna mawaziri wanawalipa watu ili wamtukane rais mitandaoni. Sasa inavyoonekana Mange Kimambi anavyomtukana mheshimiwa rais mtandaoni, inaonekana ni kama kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Mange Kimambi na Mwamvita Makamba na January Makamba. Kwa hiyo Mange Kimambi hapa amemualert huyu Mwamvita Makamba kwamba akae mbali na yeye ili isije ikaonekana kwamba ukaribu wao na Mange Kimambi ni kama Januari anamlipa Mange ili kumtukana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa pia lakini Mange Kimambi hakuishia tu hapo, akaendelea kwa kusema, jamani wote mlioko karibu na mimi, kina Iron Lady na marafiki wangu wengine, naomba mkae mbali na mimi kwa sasa, maana nitawaharibia maisha yenu, na mimi pia nakuwa siko free kuichamba serikali kwa sababu yenu, maana najua nikichamba tu masimu kama yote. Naomba kila mtu awe free, nyie muwe free of kubebeshwa dhambi zangu na mimi niwe free kuchamba ninavyotaka bila kuwaza nitamponza rafiki yangu yupi. Akaendelea kwa kusema, seriously, haya maneno ya Bashite leo yamenikumbusha mbali sana. Yamenikumbusha Dr. Mwele kipindi namtukana Magufuli, yeye akiwa yuko ndani ya serikali ya Magufuli. Alinifuata mama yangu akaniambia, Mange, naomba umwache huyu baba, la sivyo nitafukuzwa kazi, maana nimeambiwa ni kucontrol. Nikawa mbishi, sikuamini Magufuli anaweza kumwadhibu Dr. Mwele kwa matendo yangu. Ila haikuchukua muda, Magufuli alimtumbua Dr. Mwele and I took that personally. Pamoja na kuwa na kuwa hakuna mtu duniani, sawa, pamoja na kuwa hakuna mtu duniani anaweza kucontrol over me, mtawaonea watu tu, mtawatuhumu watu kwa matendo yangu na kuwaonea. Akamtaja hapo Mheshimiwa Rais kuwa, akamwambia huyo, kuna neno alitumia hapa sio zuri, akasema akupe evidence za anachokisema na sio kutaja majina ya mawaziri asiyoelewana nao, akuonyeshe ushahidi. Sasa hii ni kauli ya Mange Kimambi kwa kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na ambacho kinaendelea. Sasa na leo kwa ujumla tu ni kwamba hii kauli ya January Makamba imekuwa ni